Bob 20 bob na ningejinunulia tu, akanikaisha akaninunulia na mandazi ngapi kukuonia. Akaniambia, "Pastor, mimi naona huyo mzee umeweka kiongozi wa sasa hiyo alikuwa Gichuki." Gichuki uko wapi? Bwana kazi ilikuwa inachanganywa siku hiyo kabla ya chakula. Mimi naona anaweza kuwa mzee mzuri kuliko hiyo Gichuki. Nikamwambia ni sawa, tutaona. Kukua ya kwamba sasa hiyo Gichuki nafikiri kulikuwa na suti moja ama hukuwa, yeye alikuwa na suti. Unaona vile alikuwa sasa alikuwa na video ako na suti, he can make a good man. Na alikuwa anakuja na white. Kweli hata nakumbuka pasta. Ukinunua wacha kuwa disloyal. Siku moja nikamwambia basi msichana mmoja akafa. Baada tunataka mzika pale kaburini, ni mtoto wa msichana wa mshirika mmoja. Tukampee kama chair. Unakumbuka wewe mshirika hapo ukumbuka yule jamaa.
Sana.
Nikamwambia ndio utaongoza hii kamati. By saa 3 alikuwa ameonyesha yeye kweli ni kiongozi. By saa 3 mwili ilikuwa imefika kaburini. Nikapigiwa wakati ninaoga. Pastor uko wapi? Ni lini? Tumeshafikisha mwili hapa. Nikapigia Pastor Soni. Akaniambia hata mimi ndio najitayarisha. Nikamwambia mkienda hapo mdire. Sasa hata saa 3 nani atazika? Nani wamefika? Akataka kunionyesha ati yeye sasa ni good chairman. Wacha kujiinua. Mwambie mwenzako, I don't want this spirit in the church. Nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana. Muulize mwenzako, na kwa nini hauimbi? Kwani unakuwa nyenyekea
Atakuinua,
hata
atakuinua, nyenyekea mbele za Bwana atakuinua.
Mheshimiwa, kama watu hatanyenyekea kwako, wewe ndio unaongoza. Hata wanaweza watanyimwa tu hivyo tu. Wacha watu wanyenyekee. Kinakujaga tu pole pole, Mungu anafanya vile anajua. Mpaka wakati anapatia mwenye anataka. Anataka. Hata huko juu. Waambieni wanyenyekee. Bwana asifiwe sana. Na wewe wache kuandika matusi kutukanana kwa mtandao. Kuna jamaa hapa. Niwasomee. Haya, mwenye kutumana, yeye bado ni mkubwa kuliko mwenye kutumwa. Tuelewana hivyo? According to John 13:6. Mwenye kutumana ni mkubwa kuliko mwenye kutumwa. The servant is not greater than his Lord, neither he than he sent him. John 13:16. Yako anasemaje Bushiri?
Amini nawaambia.
Aha.
Amini amini nawaambia, ninyi mtumwa si mkuu kuliko bwana wake,
Aje? Mtumwa si mkuu kuliko bwana wake.
wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka.
Mtu aliyompeleka. Obvious. Wewe mzazi, wewe mtoto umelelewa na mzazi fulani. Yeye ndiye aliyekutuma, yeye ndiye amekuleta duniani hii. Hauwezi kuwa mkubwa kuliko yeye. Check it. Be loyal. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa hata mshirika ni kweli umekuja na uko na kipawa na mwenye ako mbele yako, lakini umempata hapo amewekwa na pastor. Mheshimu tu, wakati wako ukifika Mungu atakuinua. Be loyal. Mara nyingi huwa tunakuwa wadanganyifu kwa sababu maybe unaona kama umeumbwa vizuri kuliko wengine, unajifikiria umesoma sana. Shaitani aliona ni very beautiful. Mnakumbuka hivyo ukiangalia katika kitabu cha Ezekiel 28, alijiona very beautiful. Shaitani akaona mimi na alikuwa na hiyo maridadi ilikuwa amekuwa na nani? Hebu soma hiyo Ezekiel 28.
28 verse 17.
Inasema 17.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, alafu uliharibu hema yako
umeiharibu hema yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Wako kujiona. Watu wengi hivyo ndivyo, ukiinuliwa kidogo unaona kana kwamba umefika. Siku hizi si wewe unaweza vaa vizuri kuliko na nani. Haijamaanisha ya kwamba ukuwe disloyal. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwe mzee, tuko pamoja? Unaelewa neno?
Ati kwa sababu shetani ni very beauty. Unajua maandiko yanasema alikuwa anatoa sauti zote ambazo zinakuwa kwa keyboard. Soprano. Oh, he, ya. Once. Sasa akaona kana kwamba yeye ndiye alijiumba. Akaanza kupigana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Juu ya hiyo ka beauty na praise and worship. Sikizeni. Kuwekwa hapa kwa madhabahu sio kumaanisha ya kwamba nyinyi ndio mmeokoka kuliko wale wengine. Ni neema. Ukifika hapa sasa unajua mimi nako hapa praise and worship. Unaweza sema nini? Ati juu mwenye anakaa huko nyuma ati sio mtu. Bado ni mtu kanisani. Ni neema tu Mungu amekupea. Na unaweza ondolewa. Ama si ni kweli? Sometimes unaweza ona kana kwamba kwa sababu ni mimi ndio naibada pale mbele I am no. Nyenyekea. Kuja pole pole. Bwana asifiwe sana. Kama hiyo ndio jina mnapigia vizuri. Kuja. Number 7 and the last one. Open rebellion. Open rebellion. Mimi mwenyewe hapa nimepatana na open rebellion kwa washirika. Open. Hata mheshimiwa sita site ni gani lakini hata umepatana na open rebellion. Hebu imagine mwili akianza kutukana. Haifai. Wewe kama wewe huku shetani huku nguruwe ng'ombe kaka. That's an open. Mnajua kanisani kuna watu ambao wanajifanya ni wazuri sana. Kwani hiyo messages mnaandika kwa mitandao ya kishetani na kutukana watu sio open rebellion? Hiyo sio disloyal. Muulize mwenzako, na by the way umeandika mitandao kitu ambao ni upuzi. Na sasa hiyo mnasema my father, my God, we want peace, peace, peace in Kenya, peace in Kenya. Reka baba baba zaka kana baba mama zaya. Peace in Kenya, peace, peace in Kenya. Na jameni, wewe ndio unaandika mambo machafu kwa mtandao. What are you praying for peace? Do you need peace? Destroy even to your government. Destroy even to your leaders. Mheshimiwa, utaisikia nikikutukana ever. As long as you are in the leadership, you will never. Hata kama ninakudharau kivipi. I know. Hebu angalia mwenzako labda ameandika, mwambie enda afute hiyo message. Enda afute hizo message. That's an open rebellion, open disloyal. Unatukana president wako unamuita kikimutu. Wewe ukiwepo hapo unaweza fanya nini? Yeye anaongoza 40 million and above. Kwako kwa nyumba umeshindwa. Na unaandika message without fearing. You must also be loyal to your government. Be loyal to your leaders. Nafikiri message ni si uchaguzi inaisha mwanzo wa mwezi, lazima niwaambie ukweli chenye kinawakula. Kwanza mtu ameokoka. Na sasa hiyo umeweka mimi pale ka profile kako ni Pastor Muraya pale na pele. Hata futa hiyo profile kama utakuwa unaandika hiyo matope. Futa hiyo profile yako hapo. You cannot connect me with such kind of disloyalty. Niwaambie ingine. Wewe unaona kama hujawahi kuwa disloyal. Na wakati ulitukana bwana yako mbele ya watoto. Sasa wewe unasema wewe ni mzee na hata unakaa hujatahiri. That is an open rebellion. Na unasema ati hujaifanya. Haukumbuki wakati ulitukanana na ukamwita kipi mbele ya watoto. Open rebellion. Unamuita kipi na mnakuwa na yeye, si ndio? Open rebellion. Kuna andiko ambalo Daudi alisema kuhusu mtoto wake Absalom. Hebu soma hiyo andiko, liko katika kitabu cha 2 Samuel 16 verses number 11. And David said, 2 Samuel 16:11. And David said, behold my son Absalom, which come forth of my bowel, seeketh my life. Imagine.
Daudi akamwambia Abishai,
Hiyo microphone isikiki vizuri.
Ndipo Daudi akamwambia Abishai na maafisa wake wote, mwanangu yeye ambaye ametoka miunoni mwangu
Aje. Aje. Mwanangu mwenye ametoka viunoni mwangu, in my bowel,
anajaribu kuondoa uhai wangu.
anajaribu kunitafuta aniue. Imagine.
Serious. Disloyal of the highest level. Open rebellion. Daudi anasema, anaambia wafanyikazi wake, hebu angalieni kijana ambaye ametoka vinywani mwangu anapanga kuniua. Hebu imagine Mheshimiwa James, mnatembea na huyu jamaa, anajua siri zako zote, alafu anaenda kukuanika mchana. Na tunaweza fikiria ya kwamba ifanyike hata kanisani. Siko. Mtu anatoka hapa instead hata aende aongee mambo ya pastor wake mazuri, anaongea tu mabaya. You don't have a good thing you can talk. Na unaenda unaongea hata mbele ya watoto. Mnaongea mambo ya mwalimu vibaya mkiwa na wanafunzi hapo. Mwanafunzi anaacha shule anaanza kuja kuniambia nikuombee. Na wewe ndio ulikuwa rebellion. Ulikuwa unaongea kuhusu mwalimu vile anafanya vibaya. Tukana hawa viongozi ambao tumepewa, alafu ufikiri mtoto wako atakuheshimu. Unajua Absalom siku moja alichukua mke wa nani wa baba yake. Open rebellion, life life. Kwani mtanifanya nini? Someni msikie. Mchana anamwanika mbele.
Hiyo 16:22.
16:22.
Basi wakamtandikia Absalom.
And Absalom went into his father concubine in the sight of Israel. Mchana. Tumalize na Kiswahili.
Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba ya darini, naye Absalom akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote.
Imagine. Toto. Open rebellion. Unachukua bibi ya baba yako saa 6 mchana na unamwanika mbele ya watu. Na mnafikiri ati haikuwa hivyo. Kuna watu hata kanisani they have the same problem. They are very much disloyal. There is nothing they can do. Na hiyo mpaka anasema sema namna gani? Hebu tuachane nayo. Na unatoka pale kwa gate na unaongesha gate. Na unasema hakuna kitu kama hiyo. Those are the spirit of disloyal.